Mungu wangu, nifanye nini kingine sasa? Lakini kwa nini naomba, nafunga na mambo hayatokei? Sio tu hayatokei kwa wakati, lakini mbona kama mambo yanazidi kuwa magumu kila siku. Nifanye nini? Kila nikiomba kazi najitahidi, na kila hatua naifuata, tatizo ni nini? Mungu wangu, usiku umekuwa mrefu kwangu na sijui cha kufanya, giza limetanda, sijui niamue nini na nielekee wapi, nifanye nini? Sasa kama nakosa kazi hivi, tatizo ni nini? Kuomba nimeomba, kufunga nafunga, Mungu nisaidie. Lakini kiukweli nahisi kama nguvu zinayeyuka ndani yangu na maji yamezidi sasa. Nahisi kama nipo kwenye kina kirefu cha maji na naelekea kuzama, sioni msaada. Nahisi kukata tamaa, naona kushindwa. Sijui nifanye nini, sijui hata cha kufanya kwa kweli. Mungu tu pekee yako ndo uliyebaki. Wewe ndo tumaini pekee, lakini maisha ni magumu. Kila kitu kinaharibika, kimeharibika kabisa kwenye maisha yangu. Ni wewe tu Mungu peke yako, ni wewe tu Yesu, ni wewe tu, wewe tu, wewe tu, wewe tu. Mama, kwa sasa sitaenda mahali popote kuomba kazi tena, ila tu nitakaa hapa nyumbani, nitashughulikia kazi za hapa nyumbani. Ni hilo tu mama yangu. Mwanangu Lisa, umekata tamaa sasa? Nisikilize nikwambie. Imani haipimwi tu katika matokeo, ushindi, furaha pekee au kwenye amani. Unajua, unahitaji kujithibitisha. Duniani haukuja kudhurura wala kutembea tu. Binti yangu, haya ni maisha yanahitaji kupambana kila siku, kutochoka, kutokata tamaa, na usisahau wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu. Unaishi kwa imani. Imani yako inapokuwa chini, mambo hayawezi kutokea kabisa. Jitie moyo, unaumgoje Bwana. Iambie nafsi yako kila wakati kwamba wewe ni mshindi, wewe utapambana, wewe utakata tamaa. Ni marufuku kukata tamaa, kurudi nyuma. Binti yangu Lisa, Mungu ni mwema na yupo kwa ajili yako. Imani yako lazima uimarishe. Simama kwenye nafasi ya kuiombea imani yako. Wakati muda huu hutaki kufanya chochote mwanangu, iombee sana imani yako. Jithibitishe binti yangu. Unaweza, una nguvu na kuamini na kutegemea pia. Mama, ni ngumu ujue. Ni ngumu sana tafadhali. Nimechoka. Hii ni ngumu kwangu mama, sio rahisi. Yaani mimi sioni njia kabisa. Ni ngumu kwangu. Tafadhali.
Karibu sana Lisa, tuna furaha kupata mtu kama wewe. Bila shaka tutashirikiana vyema. Karibu sana.
Nashukuru sana kwa ukarimu wako Samiri. Na naamini kuwa katika hii ofisi utakuwa ni mfanyakazi bora sana.
Na mimi nitajifunza mengi kutoka kwako. Asante sana Samiri. Jana usiku wako ulikuwa mrefu sana na kwako palikuwa hamna kelele za sauti za ndege zinazolia. Lakini hatimaye naona kama jua limechomoza tena kwako. Unafurahia mwangaza wake. Kuna nini mwanangu Lisa? Mama, nimejithibitisha, si ndio? Nimejua kila jaribu au changamoto ni nafasi ya kukua, kuimarika au kuimarishwa na kuwa jasiri zaidi. Saizi mama mimi ni jasiri. Mama, nimepata kazi, huwezi amini. Ulivyoniambia nifanye, yale maneno yako yamekuwa mwangaza kwenye maisha yangu. Hatimaye sasa imani yangu imeimarika, nami namsifu Kristo kwa kufanya njia ambapo hapana njia kabisa. Hakika wakati wa Mungu ni sahihi. Mungu hawai wala hachelewi. Namshukuru Mungu sana mama yangu. Hongera sana mwanangu Lisa. Hakika umejithibitisha. Namshukuru Mungu kwa ajili yako. Unajua mwanangu, hata wachungaji wanatakiwa waelewe. Hawatakiwi kuwakatia tamaa waumini wao pia. Na waumini vivyo hivyo hawatakiwi kuwakatia tamaa wachungaji wao au viongozi wao. Na wananchi hawatakiwi kulikatia tamaa pia taifa lao. Kwa sababu kama ningekukatia tamaa mimi, wewe hapo, inawezekana leo hii usingekuwa kwenye furaha ulionayo. Lakini hiyo inatufundisha kuwa hata wazazi hawatakiwi kuwakatia tamaa watoto wao, haijalishi wamefeli mara ngapi, wanajaribu wanashindwa mara ngapi, hawatakiwi kuwakatia tamaa. Na walimu mashuleni hawatakiwi kuwakatia tamaa wanafunzi wao pia. Kwa hiyo kwenye kila sekta wanatakiwa wajitahidi vivyo hivyo, lakini la kukumbuka zaidi ni kwamba wawatie moyo, waachilie faraja kwenye mioyo yao watu, waongoze katika njia, wafundishe namna gani wanatakiwa kufanya, wasikate tamaa wao wala kuwakatia tamaa wenzao. Na watoto vivyo hivyo wasiwakatie tamaa wazazi wao pia. Kiujumla kwenye maisha tunatakiwa kuishi kwa namna hiyo, kwa sababu kila changamoto au jaribu haiji ili kumwangamiza mtu. Hata maandiko yamethibitisha, yamekuwa shahidi kabisa kuwa majaribu yanapotokea kwa mtu hayaji kupita kiasi au uwezo wake, kwa sababu Mungu bado hufanya mlango wa kutokea, na yeye ndo amefanyika msaada kwenye maisha yako. Ni shahidi na wewe ni shuhuda kabisa wa mambo hayo. Kwa hiyo katika njia yoyote ile ambapo unaona kwamba uko njia panda ya maamuzi, hujui cha kuamua, hujui cha kufanya, hauoni mbele, unaona giza limetanda, usiku umekuwa mrefu, asubuhi yako iko karibu. Nuru ambaye ni Kristo Yesu, yeye yupo kukuangazia. Muamini, mtumaini, mtegemee, muite, yupo kwa ajili yako kabisa kabisa. Na unapitia hayo yote ili kuimarishwa, kujengwa, unasafishwa kuwa bora zaidi na kuwa jasiri zaidi, kwa sababu hata dhahabu safi husafishwa kwa moto ili ionekane katika muonekano wa dhahabu yenyewe inayong'aa sana. Natumai Mungu atakusaidia kuinuka, kupambana, maamuzi ni yako. Mwisho na kuacha kwa kauli hii, inuka, pambana, maamuzi ni yako, ushindi ni maamuzi yako.